Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu, lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza mambo 6 ambayo yatakufanya uurithi uzima wa milele. Leo tutajifunza mambo 6 ambayo yatakufanya uurithi uzima wa milele. Unajua Biblia ni kubwa sana na ni katiba kubwa sana ya ufalme wa Mungu. Ina mambo 6 tu, na haya Yesu Kristo parapanda itakapopigwa atakuja kutumia hayo hayo. Na haya mambo huwezi ukayajua pasipo kusoma Biblia Takatifu. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Siku ya mwisho Yesu Kristo hatatumia dini kuhukumu ulimwengu baada ya parapanda. Atatumia mambo 6 tu. Dini pekee haitoshi. Dini pekee haitoshi kabisa kuhukumu ulimwengu. Ndiyo maana Yesu Kristo alisema Yohana 10 mstari wa 16, nina kondoo wengine nao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha watakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Hivyo alirahisisha sana Yesu Kristo, akaweka mambo 6 tu muhimu ya msingi katika Biblia Takatifu, na ndiyo haya yatakayokufanya ukose uzima wa milele. Sio dini kama jinsi mataifa wanavyoshindana sasa hivi kwa dini na uzehebu. Hayo Yesu Kristo hata hangaika nayo. Sio kutoa ubwabwa kwenye msiba, sio kutoa pesa msibani, sio kutoa ng'ombe wa kuchinja msibani, sio kusali sana, sio kuwa mchungaji mzuri sana, sio kuwa na kanisa kubwa, sio kuwa na maono makubwa, sio kufahamu siri za ufalme, sio kujua mambo ya kimungu kiundani, sio kuponya wafu, sio kufufua wafu, sio kutoa fedha na michango kanisani, sio kutoa sadaka kubwa sana, sio kujenga kanisa kubwa sana, sio kuwa na watu wengi sana wanaokusikiliza, bali alinena mambo 6 tu, mambo 6 tu. Kumbuka Yesu alisema neno wazi sana, na hili neno watu hawalitumii sana. Kumbuka Yesu aliweka msingi mapema sana katika injili yake. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 22 inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Unaona, siri ya kurithi uzima wa milele ni upendo wa kimungu. Siri ya kurithi uzima wa milele ni upendo wa kimungu, na huu upendo umebebwa na mambo sita tu ambayo tunaenda kuyafahamu sasa. Jambo la kwanza alisema Yesu Kristo, nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Jambo la pili alisema, nilikuwa na kiu ukaninywesha maji. Jambo la tatu Yesu Kristo alisema, nilikuwa kifungoni mkanijia kuniona. Jambo la nne Yesu alisema, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Jambo la tano Yesu Kristo alisema, nilikuwa uchi mkanivika nguo. Jambo la sita alilosema Yesu na ndilo la mwisho, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Unaona, kwa hiyo Yesu aliongea haya mambo 6 ya msingi Ili kila mtu apate kuurithi uzima wa milele, kusiwepo na kisingizio cha kwamba mimi sikuwahi kusikia Injili, mimi nilikuwa upande wa dini fulani, kulikuwa na sheria ya kidini, mimi nilikuwa hivi. Hakutakuwa na kisingizio, kwa sababu haya mambo yanazoeleka katika jamii ya ubinadamu. Haya Yesu Kristo atatumia haya tu. Mwingine hapa anauliza, umeyapata wapi? Mathayo 25 mstari wa 31 hadi 46. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au u kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Watu gani hawa? Watu wanaotuzunguka tunaoishi nao, bila kujali dini, bila kujali alivyo, tulikuwa tunamtendea Yesu Kristo. Kisha akawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawaambia akisema, amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmoja wapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Watu wale wanaotuzunguka ndio wale wadogo, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Hivyo sali sana, tenda mema sana kwa watu, lakini usiyasahau hayo mambo sita, usije ukaikosa mbingu na kupata hasara ya kutoa misaada isiyokuwa na uzima wa milele. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.